Tofauti. Hii ni mionzi ya Coco FM. MUKHTASARI wa mionzi ya Coco.
Ni Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Karibu kwa MUKHTASARI wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 3. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameshauri wanafunzi kutoka eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, watakaojiunga na vyuo vikuu nchini mwaka huu kuchagua taaluma zinazoambatana na malengo yao ili kutimiza ndoto zao maishani. Kulingana na Judith Oremo na Azani Ngumbao, maafisa kutoka shirika la Edu Initiative na Girls to Women, kuna haja ya wanafunzi hao kufanya uamuzi wa taaluma wanazotaka kusomea mapema ili wawe na mwelekeo bora wa masomo yao. Wakiwahutubia wanahabari katika eneo hilo ama eneo la Msumarini kwenye hafla ya kutoa hamasa kwa vijana hao kuhusiana na taaluma wanazozisomea, maafisa hao wamewahimiza wasichana kusomea taaluma za sayansi na teknolojia kama njia mojawapo ya kuimarisha viwango vya elimu eneo hilo.
Tunawahimiza kwa wasichana sana sana waweze kushiriki katika hizi STEM courses so that tukapate watu wengi kutoka eneo hili la Adu wakifanya hizi science courses. So I pray and I hope that they have learned na wataweza kumake a sound decision wakiingia into the career.
Kwa ujumla tumekuwa na vijana wengi sana wa kike na wa kiume, na tumewapa hamasa. Tumekuwa na mazungumzo kutoka kwa wazungumzaji mashuhuri ambao wamezungumzia juu ya masuala mengi kabisa, na tunaamini kupitia hii basi vijana watakuwa ni wenye kupata fursa bora wanapoenda kuteua ama wanapoenda kuchagua kozi zao huko nyanjani.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu na walimu kutoka eneo bunge hilo wakiongozwa na Dickson Mrima na Jane Bajila wametoa wito kwa wanafunzi kutilia maanani hamasa hizo na kutia bidii masomoni.
Vijana wale waliomaliza kidato cha nne wamepata nafasi ya kuelimishwa kuhusu the different career paths wanaweza kufuata, plus pia hata maisha in the various institutions, how to live for all those years they will be there.
Vijana wajihimize, wa join universities, colleges and also TVET ili sasa waweze kuachieve their dreams in life.
Kwingineko ni kwamba vijana wawili katika kijiji cha Milima Mine huko Kikambala, kaunti ya Kilifi, wameponea kifo baada ya kupigwa na wanakijiji waliokuwa na ghadhabu kufuatia tuhuma za wizi. Akithibitisha kisa hicho, mzee wa kijiji eneo hilo Mbogo Chapa amesema vijana hao wamekuwa wakipewa onyo kuhusiana na wizi ila wamekuwa wakipuzia mbali. Wawili hao Kennedy Muye na Harrison Kuze wanadaiwa kuiba nazi katika shamba moja eneo hilo, ambapo mmiliki wa shamba hilo alipiga ripoti kwa mzee wa kijiji kabla ya wanakijiji hao kuanza kuwatafuta na kisha kuwapiga. Aidha, Chapa amesema wawili hao walikuwa na dinda kukamatwa, hali ambayo iliwalazimu wanakijiji kutumia nguvu kupita kiasi na kuwashambulia kabla ya kukamatwa. Wawili hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kijipwa wakisubiri kupelekwa mahakamani. Na nikitamatisha ni kwamba kaunti ya Taita Taveta imezindua mpango wa mafunzo ya kidijitali katika shule za chekechea. Mpango huu unalenga kuandaa watoto mapema kwa mahitaji ya teknolojia chini ya mtaala umilisi wa CBC na unapania kuimarisha masomo mashinani. Gavana wa kaunti wa Andrew Mwadime amesema ufahamu wa teknolojia mapema utachochea ubunifu na uvumbuzi miongoni mwa wanafunzi ili kuwawezesha kutatua changamoto mbalimbali. Vituo vya chekechea ambavyo vitafaidi awamu ya kwanza ya mpango huo vimepata vifaa vya kisasa vya kidijitali na mazingira ya kuimarisha masomo yao ili kuwawezesha watoto wadogo kujifunza teknolojia.
Nimeweka wazi mlango kwa wawekezaji na wafadhili ili tufanye kazi pamoja, tujenge Taita Taveta yetu. Kwa ushirikiano na kampuni ya Edu tumeweza kupatiana simu janja, yani smartphone 368 za kusaidia elimu hii dijitali kwa shule 202.
Ni saa 3 na dakika 5 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha MUKHTASARI wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 3. Mimi ni Janet Mumbi.
MUKHTASARI wa mionzi ya Coco kutoka kaunti ya Kilifi. Zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja kila baada ya saa. MUKHTASARI wa mionzi ya Coco.